Fahamu chanzo cha uhasama kati ya Israel na Palestina. Vita, chuki, umwagaji wa damu, malighafi kuharibiwa, raia kupoteza mali yao, chakula, nyumba na kuhofia maisha yao yamo hatarini. Miaka 50 baada ya vita vya Yom Kippur vilivyoanza kwa shambulio la ghafla dhidi ya Israel, Misri na Syria, wanamgambo wa Kipalestina walitekeleza mashambulizi mengine makubwa. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya. Uingereza ilichukua na kudhibiti eneo linalojulikana kama Palestina baada ya mtawala wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, Mfalme wa Ottoman, kushindwa katika vita vya dunia vya kwanza. Ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Wayahudi walio wachache na Waarabu walio wengi. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati jamii ya kimataifa ilipoipatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Wapalestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia nao walidai kumiliki ardhi hiyo na hivyo basi wakapinga mpango huo vikali. Kati ya mwaka 1920 na miaka ya 40, idadi ya Wayahudi iliyowasili katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kuuawa barani Ulaya na kutafuta eneo la kuishi baada ya mauaji ya Holocaust ya vita vya dunia vya pili. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza ziliongezeka. Ilipofika mwaka 1947, Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Palestina kugawanya kati ya mataifa ya Wayahudi na Wapalestina, huku mji mkuu wa Yerusalemu ukiwa mji wa kimataifa. Mpango huu ulikubaliwa na Wayahudi, lakini ukakataliwa na Waarabu, na hapo ndipo mzozo, vita, ghasia zilipoanzia. Mnamo mwaka 1984, baada ya kushindwa kutatua mzozo huu, watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi wakatangaza uanzishaji wa taifa la Israel. Wapalestina wengi walipinga na vita vikaanza. Wanajeshi kutoka mataifa jirani ya Kiarabu walivamia. Mamia na maelfu ya raia wa Kipalestina waliotoroka kulazimishwa kutoka katika makazi yao kwa kile walichokiita Al-Nakba au janga. Wakati vita vilipoisha mwaka uliofuata, Israel ilikuwa ikidhibiti eneo kubwa sana. Jordan iliteka ardhi iliyojulikana baadaye kama West Bank, huku Misri ilinyakua eneo la Gaza. Jerusalem iligawanywa kati ya wanajeshi wa Israel waliopo magharibi na wanajeshi wa Jordan waliopo mashariki. Kwa kuwa hakukuwepo kwa mkataba wa amani, kila upande ulilaumu mwingine. Kulikuwa na vita zaidi kwa miongo kadhaa. Wakimbizi wengi wa Kipalestina wanaishi katika eneo la Gaza na West Bank, pamoja na mataifa jirani ya Jordan, Syria na Lebanon. Hali ya wasiwasi ipo juu kati ya raia wa Israel na Wapalestina wanaoishi mashariki mwa Jerusalem, katika eneo la Gaza na lile la West Bank. Gaza inatawaliwa na kundi la wapiganaji wa Kipalestina kwa jina la Hamas, ambalo lilipigana na Israel mara nyingi sana. Israel na Misri wanadhibiti eneo la mpakani la Gaza ili kuzuia silaha kusafirishwa hadi kwa wapiganaji wa Hamas. Raia wa Palestina wanaoishi Gaza pamoja na West Bank wanasema kuwa wanateseka kutokana na vitendo vya Israel na vikwazo. Raia wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano wakiwataka wakimbizi kurudi katika makazi yao katika eneo ambalo sasa ni la Israel.
ISRAEL inasema waandamanaji hao wanatumika kama ngao ili kuwashambulia. Makundi ya raia wa Kipalestina na wa ISRAEL wameuawa na wanajeshi wa ISRAEL ambao wanasema wanachukua hatua hiyo ili kujilinda. Na hapo ndipo nafika tamati. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya.
The Globe Documentary.